Kuna matokeo, kuna watu wanaona kuna mabondia wameshinda lakini hawakustahili kushinda. Kila mtu mtaani, mitandao akatoa maoni yake. Wapo waliosema fulani bwana alistahili kushinda, fulani alistahili kushinda. Kuna wengine walisema ngumi zinaenda wapi? Nyinyi ni sehemu ya uwekezaji na ukuzaji wa ngumi. Maneno kama haya lakini na matukio kama haya kwamba mnaona bondia anastahili kushinda, ashindi, ambaye anastahili kushinda anashinda.
Kama ni kweli yametokea hayo, kwa sababu mimi sio mwamuzi na mimi sio judge, lakini kama ni kweli yametokea hayo sio kitu kizuri, kwa sababu bondia anapojiandaa anapata maumivu makubwa sana, anajinyima kula, apunguze weight, labda anafanya mazoezi, anaumia, alafu siku ya siku anapanda katika ring, anapigana, mwili wake unapata majeraha sometimes inawezekana, alafu mwisho wa siku bondia huyu ambaye amefanya mazoezi kwa muda mrefu ikaonekana wazi kwamba ameshinda, alafu majaji wakampa ushindi mtu mwingine labda kwa makusudi tu. Sisi kama wadau wa ngumi hatuwezi kusupport kitu kama hicho. Mwenye haki apewe haki yake, kwamba aliyeshinda apewe ushindi na asiyeshinda asipate ushindi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama ni kweli hiyo hali imetokea kwa majaji wakaweza kufanya ukatili kama huo, sisi Mafia Boxing Promotion hatuwezi kusupport kitu kama hicho. Sisi ni wadau wa ngumi, tuna vijana ambao wanapigana kila siku. Haiwezekani kuna vijana wanaumia mazoezini, wanapanda katika ring raundi 9, raundi 8, ya 9, ya 10, labda mpaka 12, kijana kashinda. Kwa nini asipewe ushindi wake? Unamuumiza huyu, unamvunja nguvu kijana. Kwa hiyo sio jambo zuri kama ni kweli imetokea hivyo. Kama ni kweli imetokea hivyo, mwenye haki apewe haki yake. Hatuwezi kusapoti dhulma kama hiyo, tutakuwa ni watu fulani wa ajabu sana brother. Yes.
Kwenye fight ya tarehe 29 tu, majina ni yale yale ama kuna style nyingine ya majina tutashuhudia?
Watu washuhudie sura ngeni kidogo, sura ngeni kidogo, kwa sababu siku baada ya siku tumetoa pia nafasi kwa baadhi ya mabondia wengine tofauti na wale ambao mmeona tarehe 20, tarehe ngapi iliyopita juzi, 26, yes. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 9 mtaona sura ngeni pia vile vile. Kwa hiyo mtakuja kuona nani anakwenda kupanda katika ulingo. Sisi hatuna tatizo na mtu brother. Sisi tukitoa nafasi, tunatoa nafasi kwa bondia ambaye amehitaji kupata nafasi, tukampa nafasi, tunampa nafasi apigane. Akitaka mkanda tutamwandalia mkanda, atapigana. Kila kitu sehemu ya mazoezi ipo hapa chini. Anaweza akaja katika gym yetu Magomeni akafanya mazoezi vizuri, makocha wapo. Hata kama ana walimu wake anaweza akaja nao akafanya mazoezi vizuri. Lengo ni kumsupport huyu bondia. As long as ni Mtanzania, sisi Mafia Boxing Promotion tunamsupport kwa hali yoyote, kuhakikisha kwamba huyu Mtanzania anakwenda kupata ushindi. Na huo ndio uzalendo wa kweli. Huo ndio uzalendo wa kweli. Unaposema uzalendo, sisi Mafia Boxing Promotion katika moja ya hali ambayo tunayo ni kumsupport kila bondia wa Kitanzania ambaye anakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania, tutampa support ya 100%. Kwa hiyo tunawakaribisha. Sehemu ipo ya mazoezi, wanaweza wakaja wakafanya mazoezi, kama na fight yake aje, tutampa nafasi. Akitaka pia sisi tumwandalie fight, tuko tayari, tutakaa naye chini tuzungumze, tukubaliane. Tafuta mpinzani ambaye unamtaka wewe kutoka nje ya nchi, ambaye atakusogeza, atakupa faida utakapopigana naye. Tunampa nafasi anapigana. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 9 wa Tanzania wategemee sura ngeni kidogo, mabondia wakubwa ambao pia muda mrefu hawakupigana, mtakwenda kuwaona tarehe 27 mwezi wa 9. Kwa hiyo Tanzania wategemee hilo kwamba kutakuwa na sura ngeni na mabondia ambao hamkuwaona katika fight iliyopita. Ni bouts 10 tu, hazitazidi zaidi hapo, 10 tu brother, lakini tamu, lakini fight ambazo pia zenye kuambatana na mikanda ndani yake kama kawaida.
Neno lako kwa uongozi mpya wa TPBRC ambao umetangazwa juzi, chini ya Waziri Kabudi, amewapa majukumu ya bila shaka ni siku 90 waendelee na kazi yao.
Bana, tunapongeza viongozi ambao wamechaguliwa na Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Patrick, Shaffih Dauda na Jacob, yes, ni nawafahamu vizuri sana. Kwa hiyo tumefurahi pia ujio wao. Tuna imani kwamba wataliendelesha, watalikamata ile gurudumu la boxing katika nchi hii kwa uzuri zaidi mpaka pale ambapo uchaguzi utakapofanyika, sababu hawa ni watu wa michezo, tunawafahamu vizuri sana. Kwa hiyo Tunawapongeza kwa nafasi ambayo uko nayo, tunawaomba tu unajua katika masala haya uongozi kuna vitu vingi sana. Kubwa ni kuwa wavumilivu, wasikivu wanaposhauriwa sometimes, na kuchuja ambayo yale wanayoshauriwa wayachukue, mengine wayachakate vizuri, yale mazuri wayachukue, wakiona hayafai wayaache. Lengo ni kuliendesha hili gurudumu vizuri, liende vizuri mpaka boxing yetu hii ya Tanzania ionekane kwamba sasa hivi tumekwenda katika level nyingine za kimataifa. Tusiishie tu tunaonekana tunafanya ngumi kienyeji yenyeji, hamna, watu wamehama sasa hivi brother, dunia imebadilika sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wetu ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Waziri. Tuna imani nao, sina shaka nao, sababu wote ni watu wa michezo. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa kipindi hichi ambacho wapo wao watakwenda kufanya makubwa sana kwa muda mfupi sana mpaka pale uchaguzi utakapokwenda kufanyika.
Hivi gharama ni bei gani kuandika jina kwenye gloves kama ambavyo Mafia Boxing mmefanya?
Sisi bana, sisi siwezi kuzungumzia kwa piece moja moja kama ambavyo umezungumza wewe. Sisi tuliagiza container nzima kutoka nje ya nchi ambayo imejaa gloves peke yake. Alafu na container nyingine ilikuja imejaa pads peke yake. Unafahamu? Yote ni ya Mafia Boxing Promotion kiwandani. Kwa hiyo gharama ya piece moja moja ni ngumu kukwambia, lakini tumechukua gharama ya mzigo wote kwa ujumla. Kwa hiyo kuna container mbili brothers ziko bandarini, wakati wote leo kesho zinatoka zitakuja hapa. Na si mara moja kuyafanya haya. Tumefanya nafikiri miezi minne iliyopita tuliingiza container nzima ambayo ina zile head guard zile na zile gloves, na tukatoa kwa mabondia free tu tukawapa kuwa support vijana wengi. Mabondia wa Tanzania wanakosa vifaa, jaribu kuwapa na wao waweze kufeel kwamba wapo katika mikono salama ya boxing. Kwa hiyo sisi tuliagiza container nzima, kuna container inakuja gloves na kuna container ya zile parts, kila kitu kipo. Kwa hiyo muda mfupi tutakuja kuzitoa hapa na tutazigawa pia bure kwa mabondia wengine vile vile bila kuuza, tutazigawa tu bure.
Bondia akitaka atapewa.
Bure tushatoa sisi, tushatoa mbona mara nyingi sana, tushatoa. Hatupendi tu kutangaza tangaza, nafikiri wewe unajaribu kuyachokoza chokoza haya, unataka niyaseme, lakini tushatoa sisi. Waulizeni mabondia watakwambieni. Waulizeni.
Hali ya vijana ikoje? Na ukiangalia kuna mwezi mmoja hapa wa maandalizi.
Morali iko juu sana, morali iko juu kwa sababu wanajua na wao siku baada ya siku wanapata kama maendeleo fulani katika mchezo huo. Kwa hiyo morali iko juu sana, utayari pia upo. Sisi mabondia ukiwaangalia muda wote wanakuwa wako tayari. Wanapomaliza fight unawapa mapumziko ya wiki moja, then baada ya hapo wanarudi kambini. Kwa hiyo baada ya kumalizika ile fight ile ya tarehe 26 wakapata mapumziko ya wiki hii, wakarudi tena kambini. Kwa hiyo vijana sasa hivi wapo kambini kujiandaa na game ya tarehe 27 mwezi wa 9.
Watu hawaoni zawadi kama zilivyokuwa mwanzo, ama mmeamua kustaki kwanza kuachia vitu vyenu?
Unajua wakati mwingine tunajaribu
Juzi tuliona, afu nimesahau, juzi tumemwona mmempa Shagembe pikipiki.
sasa kumbe umeona sasa utakaje?
Sasa tumeona fight zimekuwa nyingi afu imetoka pikipiki moja.
Mengine kuna vitu ambavyo hatupendi kuviexpose kwa watu. Yapo ambayo tunaweza kuyaweka wazi watu wakayaona, lakini mengine tunajaribu unajua bana, macho nayo sio mazuri wakati mwingine, lakini tunao huo utaratibu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavitoa kwa mabondia wetu, jaribu ku protect hali fulani hivi, lakini sio kama hakuna ule utaratibu wa kutoa zawadi openly kwamba kila mtu akaona. Hapana, upo, lakini tunaofanya katika njia nyingine. Njia ziko nyingi za kufanya huo utaratibu, lakini tumebadilisha utaratibu kidogo. Yale ambayo yatalazimika kufanywa wazi mtayaona, lakini yale ambayo yatalazimika kubanwa kidogo pia tutatuachia wenyewe.